Tuna swali moja ambalo tunatakiwa kulijibu kwa pamoja, ama mtu mmoja mmoja alijibu swali hili. Swali hili linauliza, unajali kiasi gani? Unajali kiasi gani? Kadiri historia ya dunia inavyozidi kwenda na kwenda, miaka inazidi kupita, mwanzo wa Injili ya ujumbe wa malaika watatu na kuenea kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kuna mambo ambayo kuna haja ya kuweza kuyakaza, kuyahimiza na ama kuyafundisha kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vilivyo mbele yetu, wangali wadogo, vijana wadogo. Na ndio maana tunasoma katika kitabu cha Zaburi 78. Ukisoma tumesomewa wakati wa fungu kuu, Zaburi 78 ni kwa faida ya sisi wote. Tufungue maandiko matakatifu. Tutaanzia fungu lile la kwanza, tutaenda taratibu. Bwana anasema nini?
Neno la Bwana linasema, enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu,
Neno la Bwana linasema, enyi watu wangu, sikilizeni maelekezo yangu,
tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu,
sikilizeni maneno yangu,
na nifunue kinywa changu kwa mithali,
nitawapatia maneno yangu kwa hekima,
niyatamke mafumbo ya kale,
nitasema mafumbo ya zamani za kale.
mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu,
Mambo hayo mafumbo ya zamani tuliyoambiwa zamani za kale,
ambayo baba zetu walituambia.
ambao baba zetu waliotuzaa walituambia,
Hayo hatutawaficha wana wao,
hao hatutaficha watoto wao,
huku tukiwaambia kizazi kingine
na kina kizazi kilichofuata cha hao watoto tutakiambia.
sifa za Bwana na nguvu zake
Tutawaambia sifa za Mungu wa mbinguni aliye tofauti na miungu yote, tofauti na mizimu, tofauti na viumbe vyote, tofauti na wanadamu na wafalme wa dunia, tofauti na wote wanaotetemekewa. Tutawaambia juu ya Mungu wa Israeli
na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya katika taifa lake.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo,
Huyu Mungu wa mbinguni aliweka kitu cha kukumbukwa katika Yakobo,
na sheria aliweka katika Israeli,
na sheria akaiandika katika Israeli,
aliyoamuru baba zetu
aliyowaambia wazazi wetu wa zamani, ili nao wawajulishe kizazi cha watoto wao,
wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari,
ili wajukuu zao wasiokuwa na habari na vining'ina na vitukuu,
ndio hao wana watakaozaliwa,
hao watoto watakaozaliwa kizazi cha mbele siku za mwisho waambiwe.
wasimame na kuambia wana wao,
Hao nao watasimama kuambia watoto wao,
wamwekee Mungu tumaini lao,
wamwekee Mungu tumaini lao, baada ya kuelewa mambo yake, baada ya kuelewa alivyoongoza watu wake, baada ya kuwapatia mafundisho namna ya kuishi katika ulimwengu wa dhambi, katika safari ya kwenda mbinguni.
wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
Wasiyasahau matendo ya Mungu, wazishike amri zake. Tuseme amina. Waisraeli wote waliagizwa kusanyika, maana zilikuwa zinatengeneza kumbukumbu ya kizazi kinachokuja mbele yao. Kizazi kilicho mbele yao kilikuwa salama tu mahali ambapo hawa watu walikusanyika katika makambi. Na hilo Mungu akaliweka ya kwamba litakuwa la vizazi vyote. Mikutano hii unaisoma katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Ile mingine sita muda wangu hautatosha, utasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini mikutano hii mitatu Bwana aliona kwa kusalimisha watu wake na upepo wa upagani, na upepo wa uasi, na upepo wa ulimwengu na mataifa mengine na mizimu iliyokuwa inawazunguka. Aliwahitaji wakuje pamoja katika sikukuu hizi tatu. Soma.
Torati 16:16.
Inasema
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako
mara tatu, mara tatu wanaume waende katika hizi sikukuu, wanawake wakiweza waende, lakini mama aliyekaa kujifungua, aliye mwenye kitoto kichanga, haikuwekwa sheria. Lakini kwa wanaume ilikuwa ni sheria, kila nyumba, vijana wa kiume na wa kike na wengine walio na uwezo kwenda.
mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Mahali atakapopachagua Bwana wakati wa sikukuu ya Pentecost
Na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
na sikukuu ya majuma na sikukuu ya vibanda. Ndiyo ilikuwa hii mikutano mitatu. Mikutano mingine kwa lugha ya Kiebrania ilikuwa inaitwa Moed. Moed, M-O-E-D, maana yake ni mikutano na sherehe njema za kawaida. Lakini mikutano mitatu ilikuwa inaitwa Chag, C-H-A-G, lugha ya Kiebrania kwa wale wanafunzi walioko chuo kikuu wanaojifunza lugha ya Biblia, lugha ya asili. Mikutano hii Chagi, mikutano ya Chagi katika lugha ya Kiarabu inaitwa Haji, kwa Kiswahili inaitwa Hija, kufanya safari ya kidini kwenda kumwabudu Mungu mkuu. Waislamu wanakwenda hija na Wasabato tunakuja hija. Dunia ya Kikristo nyingine ilichukua Christmas iliyo na asili ya ibada ya mizimu ya wazungu waliokuwa naabudu ile, baadaye ikaletwa kanisani ikapewa tarehe ile. Lakini kwa habari ya makambi, makambi yaliitwa Chag au Sukkot, sikukuu ya vibanda. Kama tunavyosoma mafungu hayo taandika baadaye ukasome nyumbani, Kutoka 23 na Walawi 23, Kumbukumbu 16. Hivi vitabu vitatu vitakusaidia sana. Kutoka 23, Walawi 23, Kutoka 16, mafungu yake yatakusaidia. Ilikuwa ni moja ya sikukuu zile tatu ambazo wanaume wote wa Israeli walipaswa kupanda kwenda Yerusalemu. Wanawake na watoto ilitegemea hali zao, kama anaweza kwenda, nao waliweza kwenda. Soma katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 14, neno la Mungu linasema nini? Tusome hilo fungu, ni la muhimu sana. Kutoka 23 mstari wa 10
Kutoka 23 fungu la 14, neno la Bwana linasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
inasema, ndiyo, mara tatu kwa mwaka utaweka hizi sikukuu na kuhimiza. Tuendelee.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Sikukuu ya Pasaka.
Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza,
Sikukuu ya Pasaka ilikuwa inachukua wiki moja.
kwa wakati uliowekwa mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri.
Mwezi wa Abibu ndiyo kumbukumbu ya kuombolewa kwa leo. Hatuendi kwenye sikukuu hizo, maana Kristo alipokufa pale msalabani akatuanzishia meza ya Bwana ya kusanyika katika makanisa mahalia mara moja kwa robo.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Tuendelee mpaka 17.
Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi za kupanda mashambani.
Na sikukuu ya mavuno ya Pentekoste, wanapokuwa wamemaliza kuvuna mavuno yao Waisraeli,
Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani.
siku ya Pentekoste, siku ya mavuno, siku ya shukurani, walikusanyika wote wakaleta mazao yao, kabla hawajayala wanamtolea Mungu kilicho chake.
Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu.
Ndiyo, hizi zilikuwa sikukuu tatu. Makambi au sikukuu ya vibanda iliadhimishwa kuanzia siku ya 15 ya mwezi wa Tashri. Mwezi wa Tashri ilikuwa ni takribani Septemba na Oktoba, baada ya mavuno ya ngano, zabibu na mizeituni. Iliendelea kwa siku 7, na siku ya 8 ikawa ni kuagana kwa furaha, siku ya mkutano mkuu kama Walawi 23 inavyosema na Nehemia sura ya 8. Kwa nini walifanya hivi? Iliwakumbusha Waisraeli walipotoka Misri na kuishi kwenye vibanda, yani matenti, jangwani, chini ya ulinzi na upendo wa Mungu alipowalinda usiku. Usiku Mungu aliwaletea wingu ambalo chini yake lionekana kama taa ya sola likimulika kila mahali katika makambi yote ya wana wa Israeli. Na mchana liligeuka likawa ni nguzo ya kivuli. Wingu linakuwa wingu lenye kuleta kivuli na hali njema ya hewa. Miaka 40 Mungu aliwalinda, hawakupigwa na jua, hawakupigwa na baridi. Walikumbuka ya kwamba chini ya ulinzi na upendo wa Mungu walikuja kushukuru kwamba wamefika salama. Ilikuwa ni sikukuu ya kushukurani kwa mavuno na baraka za mwaka mzima, Kutoka 16 mstari wa 15. Kwa hiyo vijana wetu wadogo, wasichana wetu na wavulana wadogo, Na washiriki wapya mliobatizwa katika kanisa la Mungu, jueni ya kwamba makambi si ya kubuni, yameandikwa katika kitabu cha Bwana tangu zamani za kale, tangu zamani za kale. Nao ni mkutano mtakatifu sana. Makambi yalipokuwa yanakaribia, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda safari kwenda Yerusalemu. Waisraeli kutoka makabila yote 12 walisafiri kutoka miji yao, katika makabila yao, katika mikoa yao, katika wilaya zao, wakasafiri kwenda Yerusalemu. Safari ilihesabiwa kwamba ni safari ya ibada. Walipokuwa na kwenda, walikuwa naimba kwa shangwe, wanaimba zaburi za kupandia kwenda Yerusalemu. Zaburi 120 ilikuwa ni mojawapo ya nyimbo, mpaka 134 ni nyimbo za kupandia kwenda makambi. Na walipokuwa kule, walikwenda wanaume wakatengeneza vibanda vya muda, yani skothi, kwa kutumia matawi ya mitende, matawi ya mizeituni, matawi ya miorivaha, matawi ya miti mingine ya majani, kama Walawi 23 na Nehemia 8 inavyoeleza. Vibanda hivi vilijengwa kwenye paa za nyumba, kwenye upenyu wa nyumba na kwenye mitaa na kwenye viwanja vingine vikubwa sana karibu na hekalu. Walipokwenda waliandaa matoleo yao. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 29, walileta sadaka za shukurani, walileta ng'ombe, walileta kondoo, walileta mbuzi, walileta pamoja na sadaka za nafaka na vinywaji. Neno la Bwana linazungumza maneno hayo. Msomaji, Hesabu 29 mpaka 38. Pengine muda wangu hautatosha kusoma hayo mafungu yote, yaandike, utasomea watoto wako nyumbani. Walipokwenda katika siku saba, kila siku ilikuwa na matoleo yake, ng'ombe za kutoa sadaka pamoja na kondoo pamoja na mbuzi na unga mwembamba na mafuta waliagizwa. Zingine zilisimama badala ya Kristo ajaye na kutufilia pale msalabani. Zilikuwa sadaka za ondoleo la dhambi, lakini zingine zilikuwa za kutafuta kibali mbele za Mungu. Ng'ombe alipochinjwa na akakatakatwa na akachoma moto katika makaa, moto ulipopanda mbinguni asubuhi, mchana na jioni, Israeli yote ilisema amen, Bwana ameitika, Bwana ametubariki. Na kwa makambi yote waliweza kutumia wanyama 199, 199, ng'ombe 191 wa sadaka za kuteketezwa na wanane wa sadaka ya dhambi. Ng'ombe 199 walikuwa ni maombi maalum, dua, sala za kumtafuta Mungu wa mbinguni aletee baraka, aletee ulinzi, aletee maongozi. Kila wakati walihakikisha kwamba Bwana ameitika maombi yao, na ndipo walitoa ng'ombe wanane wa sadaka ya dhambi. Ng'ombe 70 ilikuwa ni ishara ya mataifa yote ya dunia kwamba wokovu ni wa dunia nzima, na ng'ombe mmoja aliyetolewa siku ya 8 ilikuwa ni ishara ya taifa teule hilo la Israeli, la watu wa Mungu walioitwa kuwa wamoja katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbuzi wale wanane wa sadaka ya dhambi ilikuwa ni ishara ya upatanisho na msamaha unaotolewa na Kristo katika miaka yetu hii ya siku za mwisho. Yesu anamfia msalabani. Na sadaka ya nafaka na vinywaji ni ishara ya kushiriki neema ya Kristo. Yohana 6 na Mathayo 26 vinasema tumeokolewa kwa neema, hatujafanya neno lolote. Hii inaonyesha kuwa sikukuu ya vibanda ilikuwa kielelezo cha wokovu na umoja ulimwenguni mzima katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Zekaria 14 mstari wa 6. Zekaria 14 mstari wa 16. Zekaria 14
Zekaria 14 fungu la 16.
ndio.
Hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote
Tena mbiu ilipelekwa katika mataifa yote. Sikiliza, angalia, tazama. Yaani, sikiliza kwanza pasa.
waliokuja,
Yaani walitumwa watu wana wa Lawi, walipita katika mikoa yote na wilaya zote za Waisraeli, na wakaenda katika mataifa ya mbali, wakaenda Misri, wakaenda Sidoni, wakaenda Ufilisti, wakaenda mataifa mengine kwenda kuwaalika watu kuja katika nchi hiyo kwenye sikukuu ya makambi. Ndio.
Hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote
Na kama taifa fulani halitakuja kwenye sikukuu ya makambi,
waliokuja kupigana na Yerusalemu
hata wale waliokuwa wamepigana maadui zao ambao walikataa kuja,
atakwea mwaka baada ya mwaka ili kumwabudu mfalme,
kila waliambiwa kuja mwaka kwa mwaka, hata waliogombana nao
Bwana wa majeshi na kuishika sikukuu ya vibanda.
na kuisika sikukuu ya wakikataje.
Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zilizomo duniani
Na akiwepo mtu yeyote aliyesikia mbiu na tarumbeta za kuja makambi,
asiyekwenda kwenda Yerusalemu
ambaye hatapanda kwenda Yerusalemu
ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi,
na kumwabudu Mungu wa Israeli, Bwana mleta mvua na uzao na watoto na amani.
mvua haitanyesha.
Nasikia? Nasikia? Umesikia? Wangapi mmenisikia? Punga mkono. Nini haitanyesha? Nini haitanyesha? Misri haitanyesha, kwa Filisti haitanyesha, Sidoni haitanyesha, kwa Asiria haitanyesha. Haitanyesha, na watalia na watahangaika sana. Na katika mkoa ule au kabila la Israeli ambao hawakwenda makambi, walipata shida, walipata magonjwa, walipata ukame, walipata njaa, waliteseka. Maana wamemkataa Mungu mwenye asili ya uzima na baraka. Makambi sio kitu kidogo. Makambi sio kitu kidogo. Kutokana safari ya kwenda huko. Safari, jambo la tatu, safari ya kwenda makambi kwenye sikukuu ya vibanda. Kutokana na amri ya Mungu, kila mwanamume alihitajika kwenda Yerusalemu mara tatu kwa mwaka kwenye sikukuu ya Pasaka, ya Pentekosti, yani ya mavuno, na ya vibanda, yani sikukuu ya makambi. Sisi tunatakiwa tungekwenda wote Arusha. Na kwa kuwa taifa la Israeli halikuwa na mahali halikuwa na makao mengi, tungeenda makao makuu Dodoma. Taifa lote, mikoa yote kwenda Dodoma ni ndio ingekuwa makao makuu ya Israeli, Yerusalemu. Na kama tumegawanya union mbili, basi tulitakiwa wote kwenda Arusha, Njiro. Na kama Njiro kiwanja hakitoshi, kila mtu viongozi watatafuta mahali mbali kwenye uwanja mpana, na makabila yote na makanisa yote na jamii zote watakuja kupiga kambi katika viwanja vile. Haukuwa mkutano mdogo. Unajua, tusipojua historia ya neno la Mungu na kanisa ilivyotembea, tusipojua mapito ya zamani, tusipoelewa mambo kama haya, ni rahisi kuyachukulia mchezo mchezo. Lakini kanisa lilipokuwa, injili kaenea, tungekuwa tumeenda wapi nisijui niseme. Maana leo Bwana amesaidia sana. Badala ya kwenda mbali na kuacha shughuli zetu na ng'ombe zetu na mambo yetu na kuchukua likizo na kila kitu na kusijui kufanyaje, tungeenda Arusha wote. Na ni amri, mkiacha hakuna mvua, mkiacha mnapatwa na magonjwa mabaya, mkiacha mnahesabiwa mmemwasi Mungu, mkimwacha hakuna kuzaa, mkimwacha hakuna, mnakuwa na migogoro na kupigwa na maadui walio majirani zenu. Lakini Mungu wa mbinguni, semeni amina, ametusogezea makambi. Nilikuwa naongea na president wa conference yetu pamoja na mkuu wetu wa makambi. Anasema katika conference yetu tuna makambi 117 ambayo imesogeza huduma kwa karibu sana. Hapa Muheza ni kambi, ukienda hapo ni kambi, ukienda hapa ni kambi. Nimetoka makambi ya mjini Moshi na bado kuna makambi mengine, na wiki ijayo itakuwepo makambi. Makambi yanapewa miezi mingi zaidi ya miezi Septemba na Oktoba, wiki moja tu ya Israeli. Tunapewa makambi mengi. Unaona ni fursa iliyo kubwa sana. Unaona ni upendeleo mkubwa sana katika kizazi chetu. Wiki nzima na wiki ya 8 mnaogana ya furaha, mnakuwa na siku 7 za kukaa kwenye makambi, mnapiga kambi, sio kurudi nyumbani. Upareni tuliwaheshimu sana kwa makambi. Na hata nilipopanda huku nakuja makambi, nikasema tunaenda kwenye moyo wa dini ya Kisabato, maana dini ilipandia kutoka huku ikaenda Usukumani kule Bupandagira, ikaenda Majita, ikaenda Ujaruoni kule Kendu, ikaenda wapi. Lakini watu walioanza kuipeleka injili baada ya wazungu kuja kuleta injili Tanzania, Tanganyika, ni Upareni. Kweli si kweli? Nyosha mkono kama ni kweli.
Sasa Wapare wa zamani na Wachaga waliokuja kuingia na makabila mengine walikuwa wanakambika. Nasema uongo, nasema kweli? Nasema uongo, nasema kweli? Haikuwepo dini ya kuondoka hapa unaenda kugombana na majirani, mnapigana na mke wako, unakwenda unaanza shughuli zingine, akili ya kiroho, mambo ya kimoyo, mambo ya Mungu, mambo ya Ukristo unayatupa, unakuja hapa mwingine, unatoka unapokea simu, maana umeyakoroga wewe mwenyewe. Lakini kama watu wangenunua mahema, mahema yapo yananunuliwa ya hela nyingi, mnapiga kambi. Kama haiwezekani kwa sababu ya majukumu ya kifamilia, sio kambi lote linakwenda kulala nyumbani. Umekuja mpango, imekuja hali inaua makambi. Tulikuwa tunapiga makambi na mnaenda na vipindi mpaka usiku. Vijana wanaimba, wanaonyesha mambo yao, kwaya zinaimba, watu wanafurahia, watu wanatoa shuhuda mbalimbali, watu wanatoa shuhuda mbalimbali yaliyowatendea Bwana. Mnakula, mnafurahia, mmepiga kambi. Lakini kizazi cha leo tunaweza tukaweka sababu zozote zile. Nataka nikwambie, excuse never win anytime anywhere. Udhuru haufaulu kesi. Unaweza ukavunja ndoa ukana masababu. Unaweza ukafilisika ukaweka hoja. Unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi. Unaweza ukajitetea, na ndio maana mbinguni watu watanyamaza kimya. Maana ukisema nilikuwa mzinzi sana, atasimama Mary Magdalena atakwamba mimi nilikuwa malaya kutoka katika bahari, katika ziwa la Magdalena, nilikuwa nalipwa. Usimama mimi nilikuwa muuaji, Mtume Paulo ananyosha mkono anasema mimi niliyatembelea makanisa na kuwachinja wote. Ukisema kwamba mimi nilikuwa fataki, atasimama Daudi na Sulemani mwanae aliyekoroga dhambi ikalisisha ukoo wake, atasema tuliungama tukasamehewa. Ukisema nilikuwa na shughuli nyingi, atasimama Daniel na Yusufu, nilikuwa serikalini. Sema nilikuwa mkawa mkubwa, nilikuwa mtu mkubwa, atasimama Esther, atapinga hoja. Utasema excuse gani? Excuse never win. Familia nzima mara nyingi walihusishwa, walitembea kwa makundi wakiimba nyimbo za shukurani. Luka 2:41, Luka 2:41 na 42. Yusuf pamoja na Mariamu walikwenda makambi na kijana wao mdogo Yesu. Safari ilikuwa pia fursa ya mshikamano wa taifa lote na kuimarisha mshikamano wa kiroho. Amen. Hebu soma hiyo Luka.
Luka 2:41 Biblia inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. Kila mwaka wakati wa Pasaka.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ilikuwa ni desturi ya Yusufu aliyemlea Mariamu akiwa na mimba ya Mungu, mimba ya Roho Mtakatifu iliyotengeza mtoto Yesu, na Mariamu mama yake Yesu na Yesu Kristo mwenyewe walikwenda makambi, kwenda sikukuu ya Pasaka, walikwenda sikukuu ya Pentekoste. Acha hizo tatu, maana sikukuu ya Pasaka tunakwenda kuia robo, lakini Pentekoste tunaitishwa katika huduma za majuma ya maombi kwa ajili ya kupokea uwezo na kipawa cha mvua ya masika. Makambi Yesu alienda angali mdogo. Ndugu zangu, walipofika kule walikaa katika vibanda, waliishi humo kwa siku 7 kama ishara ya unyenyekevu wa ukumbusho wa safari ya jangwani. Ilikuwa ni shangwe na furaha, ilikuwa ni sikukuu ya furaha zaidi kuliko zote. Kumbukumbu 16 inasema kulikuwa na nyimbo tele, mafundisho na mahubiri kutoka katika Torati ya Musa. Walipata muziki na waimbaji, makuhani wana wa Walawi walisimama wakaimba kwa nguvu na matarumbeta. Ndio walikuwepo watu walikula pamoja, walikula chakula kwa pamoja, makundi makundi, walifurahi sana kwa pamoja. Na wakati mwingine waliwasha taa kubwa katikati ya mkutano iliyoonyesha nuru ya Mungu kwa mataifa yote. Na pia kuhani aliondoka akaenda Shilo, akaleta maji na kuyamimina kwenye madhabahu, ikiashiria baraka ya mvua itakayokuja, pia kumtazamia Masihi atakayekuja. Yohana 7 inasema maneno hayo. Yesu anasema mtu akiona kiu na aje kwangu, tuseme amina.
Walitoa sadaka nyingi, kila siku sadaka za ng'ombe, kondoo na mbuzi zilitolewa. Jumla yake nimekwisha kuambia. Lakini pia niwaambie, wakati wa huduma za Yesu Kristo watu walienda makambi. Watu walienda makambi. Hata alipokuwa amebatizwa, hata alipokuwa anafundisha, anahubiri, watu walienda makambi. Isipokuwa shida iliyojitokeza, ilitokea hali mbaya ya mitazamo potovu ambayo hata leo naiona iko katika makanisa yetu tunapokuja makambi. Hali gani? Yohana 7. Yohana 7. Fungua Biblia jamani. Chukueni Biblia zenu. Yohana sura ya 7. Neno la Mungu linasema nini? Nisomee fungu la 2 mpaka la 5. Soma msomaji, twende pamoja.
Neno la Bwana linasema hivi: na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu.
Neno la Mungu limeandikwa, sikukuu ya Waisraeli, sikukuu ya makambi ilikuwa imekaribia.
Basi ndugu zake wakamwambia,
Wakamwambia Yesu ndugu zake, kaka zake na jamaa zake,
ondoka hapa uende Uyahudi,
mbona huendi kule Yerusalemu
wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya.
ili wafuasi wako na wasikilizaji wako wazione miujiza ukafanya mbele za watu wakuone?
Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri,
Hakuna mtu anayefanya kwa siri jambo
na yeye mwenyewe ataka kujulikana.
na yeye anataka kujionyesha ajulikane.
Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Ukifanya mambo haya, jitokeze, jitokeze.
Maana hata nduguze hawakumwamini.
Hawakuwa na dini. Ndugu zangu, ni rahisi sana katika makanisa yetu, ni rahisi sana kuja katika makambi, hata kwaya zetu zikaja kuimba hapa kwenye steji, badala ya kumtukuza Mungu zinajitukuza zenyewe. Kuna watu ambao hawasimami katika vibweta, hawafanyi katika huduma katika makambi kwa ajili ya kumwinua Kristo, kwa ajili ya kuita roho za watu katika uzima wa milele. Wengi wanajionyesha. Ni dhambi mbele za Mungu kuja ujionyeshe. Kwaya inapoimba inamwimbia nani? Inamwimbia nani? Inamwimbia nani? Jamani, mbona hamuongei? Inamwimbia nani? Huko kujionyesha na mbwembwe na madoido na kucheza na kujifanyia maringo kana kwamba wao ndio Mungu. Ya nini? Nimekwenda katika makambi kadhaa, ninauona upepo unaolipiga kanisa ni wa hatari sana. Hata sisi wachungaji, sijui kama wachungaji mnaweza mkakumbuka, badala ya kuhudumu alichotumwa anajionyesha elimu yake, uwezo wake na mambo mengine. Hata mwanamke aliyeshona gauni atakatiza hapa, mhubiri amefika katikati, anaenda huko. Kama ulikuwa na haja, si ungeenda kabla? Anataka tu kujionyesha suti, anajionyesha. Walikuwa na mitazamo ya kisiasa, walikuwa na mitazamo ya kidunia. Na hata ukienda tena ukasoma sura ile ya 6, fungu la 6 mpaka la 9, Yesu alichukulia nini?
Yohana 6:6, neno la Bwana linasema, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo.
Yesu akasema, muda wangu bado. Ninyi mna mambo ya kujionyesha na kisiasa duniani.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
Ulimwengu hautawachukia ninyi, lakini unanichukia mimi.
bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Maana mimi kila siku nausonda mambo yake kidole kwamba ni maovu.
Kweni ninyi kwenda kula sikukuu.
Jamani, siwazuii, fanyeni nini?
Kweni.
Fanyeni mkono hivi. Fanyeni nini? Nendeni. Fanye nini? Nendeni. Akawaambia nendeni. Haendi, haendi. Yesu akakataa kwenda na magenge ya watu ambao walikuwa na mawazo potovu kinyume cha makambi. Unajua, unaweza ukawa na mshiriki, unaweza ukawa na mwimbaji, unaweza ukawa na mwanamume au mwanamke, unaweza kuwa na mtu akakuchanganya. Hata sadaka ya makambi inayosemwa, sadaka ya shukrani, sadaka ya ujenzi, hata maungamo ya dhambi, hata kama ni kuleta watoto kubarikiwa, hata kubatizwa, anakuchanganya. Achana naye. Mwambie naenda kwa Yesu wangu, naenda kubatizwa mimi, naenda kuiungama dhambi ambayo imenichukiza miaka mingi. Kuna wanaume wamegandwa na vimwanamke, kuna wanawake wamegandwa na vimwanamume, kuna mabinti wamegandwa mchumba bandia. Yaani anakuganda, mambo ya kiroho hayaendi, anakukwamisha tu, anakukwamisha tu, anakukwamisha tu, anakuingizia mambo, maana yeye si wa Mungu huyo. Na tena anasema anaweza kukukataza hata mambo matakatifu.
Hata nyumbani unafikiri watu hawajajadili. Wamejadili pasta, wamejadili kutoa sadaka ya makambi, wamejadili kutoa sadaka ya ujenzi, wamejadili kufanya hili na lile, lakini ametokea mtu ambaye ana mitazamo potovu, anasema tumetoa sana, ya nini? Achana nayo. Hatukakambike mme wangu, ya nini? Kakambike mme wangu, kakambike mke wangu, nenda. Na ndio maana utakuta wanaume wengi tunasafa tunapokuwa tunasukuma mambo ya kiroho, maana unayeishi naye si wa kiroho. Ana mtazamo wa majionyesho, anajitazama kwa ulimwengu, yeye ni mambo ya duniani hapa tu. Chunga sana. Yesu akasema hii kampuni ya ndugu zangu, hii kampuni ya marafiki zangu, mimi siendi nayo, mimi siendi nayo. Unasikia? Mimi sifanyi nini? Acha wafanye nini? Lakini hakwenda. Hakwenda. Sura ya 10, fungu la 10. Umemaliza mpaka fungu la 9?
Bado anasema, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu.
Maliza. Mimi sitaenda. Moyoni mwake anasema mimi hii kampuni siandamani nayo.
Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya.
Alipowaambia hivyo, alipotezea hivi hivi hapo Galilaya,
Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu,
walipokuwa wameenda huko mkutano wa makambi,
ndipo yeye naye alipokwea,
na ndipo yeye alienda, lakini si kwa wazi, lakini alienda kwa siri.
si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri.
Twende.
Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule?
Wakamtafuta kwenye sikukuu. Yule mtu yuko wapi mwenye miujiza?
Kukawa na manung'uniko mengi katika makutano
Maana watu wa makambi waligawanyika mitazamo.
juu yake.
Ndio
Wengine wakasema ni mtu mwema,
wengine wanasema yule mtu ni mwema sana,
na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano.
achanani naye, huyo naye ana mambo yake. Endelea.
Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi.
Maana hata wale waliomfahamu kwamba Yesu ameingia kwenye makambi hawakusema, maana waliogopa wenye choyo.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni
Yesu katikati ya mkutano, Yesu akatembea taratibu taratibu, wakamwona anakwenda kwenye kibweta, akaanza kuhubiri.
akafundisha. Wayahudi wakastaajabu akisema,
Walikuwepo pale wasomi, maprofesa, tuseme waandishi na wa masandukayo, wataalamu wa mambo ya neno la Mungu. Wamekaa hapo wakamcheki huyu dogo, naye anataka kutuambia nini?
amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ameyapata wapi mafundisho haya huyo? Unajua kwenye makambi, sikilizeni, angalia, tazama, nikwambie. Hata wachungaji wanapotangazwa kwamba hawa ni wageni wa makambi, kuna watu wanaouliza nani anakuja kwenye makambi? Mimi siendi. Hebu ni wageni wa makambi mwaka huu wametupangia nani? Ile huyu anayekuja ana elimu gani? Ana PhD kweli huyo? Ni daktari huyo? Si ametoka tu hapa, ametoka hapa nani hapa, wapi hapo pasi ulikuwa unapasema? Ule kile kijiji cha kupanda mpaka utoke jasho mgongoni ni wapi? Irangare. Kirangare. Anatoka Irangare. Ni yule kijana tu alikuwa huko siku ile naye alichemka akawa mwinjilisti wa vitabu. Sijui amefanya fanyaje. Alikuwa ameenda akasoma miezi 6 ministry. Wametuona nini lakini? Yaani sisi Muheza nzima hii wanatuletea mwinjilisti. Wanawaandamani watumishi wa Mungu. Mlipokuwa mmeambiwa nakuja Profesa Patrick Manu, huenda mlikaa kitako mkakaa vizuri. Sasa mkaletewa mdogo wake. Huenda na mimi mnanipima kwenye kijiko kama dawa ya mtoto mgonjwa. Kwamba huyu anafiti kweli. Nilitumwa makambi, wachungaji, nilitumwa makambi ya Maswa. Alikuwa amepangwa Mjerumani. Alikuwa amepangwa kutoka University of Arusha. Mchungaji sasa yuko Ujerumani. Wakaandaa mahali pa kulala vizuri. Meza wakina mama wanaojua kupika na kupikika wakaandaliwa. Wakapamba kibweta, wakapamba malazi, wakapamba kila kitu. Na gari la kumbeba mzungu kutoka hoteli na kuja kwenye makambi. Kila kitu unajua bwana, haya mambo ni ajabu sana. Mnajua mnatupima kwenye kilo. Hiyo ana kilo ngapi? Watakula nini hao? Ni nani yule? Kuna vitu humo ndani.
Hata kwa hizi ndogo ndogo ikitokea kuna kwaya moja niona vijana wengi wako hapa, ikipewa hii ndio itaimbia mhubiri, itaimba wimbo wa kumkaribisha yani hivi wamekosa kwaya. Ni ushetani kwa jina la Yesu na ushindwe kwa jina la Yesu. Wanauliza amepataje huyu kusema? Maana hatujamuona amesoma chochote katika shule za wana wa manabii, haja graduate, hana degree. Kwa lugha ya Kiyunani wanatumia adiotai. Adiotai ni layman ambaye tunaye amechemka, hajasomea uchungaji, anajiingizamo. Lakini Roho wa Mungu ananena. Yesu hakwenda shule, lakini huwezi ukapambana naye. Malizia pastor.
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Yesu akawajibu akasema, mahubiri yangu na mafundisho yangu si yangu mimi,
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
ni yake yeye Mungu wa mbinguni aliyenituma. Amen.
Amen.
Ehe.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake
atajua habari ya yale mafunzo,
watajua haya masomo yangu yanatoka wapi.
kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Unaona, unaona, unaona hata hapa usipoangalia unaweza ukasikia tu ngurumo na kelele za spika, hutapata. Maana kwa ikiimba unailinganisha uniform zao zimefika kwenye magoti, zimekaaje? Na mbona hapo kapambo wangekaweka hivi? Lakini tazama huyo naye amesimama, ametazama kwa ametazama huku. Yaani unawachambua, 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 akitokea mwimbishaji naye anasema na huyu naye. Yaani hata tumekuwa, unajua shida ni nini Pastor Jeremia? Shida imekuja hivi, makanisa senior kama haya ya miaka mingi, wachungaji na wachungaji wamekuja, hata ulivyokuwa unasema ukihamishiwa hapa wanakupima kwenye kilo. Wanakupima. Kwa sababu umeona wachungaji wengi, umesikiza kwaya nyingi, umeenda mahali pengi. Mwingine anasema hii sio, haifanani na ile ya South Africa. Ni anguko la kiroho la hali ya juu. Ukifika mahali ukashindwa kumwona Kristo katika huduma zinazotendwa, ni anguko kubwa sana. Mwisho, siku ya makambi iliwakumbusha Waisraeli mambo ya kiroho kwa somo hili. Iliwakumbusha Waisraeli jinsi walivyohitaji ulinzi wa Mungu na neema yake jangwani. Iliwakumbusha kuwa dunia hii si makao yao ya kudumu, maisha yao ni ya kupita. Waebrania 11 mstari wa 9 utatusomea. Inawaonyesha waumini furaha ya wokovu na matarajio ya hemani ya milele kwa Mungu. Yaani Ufunuo 21 mstari wa 3 anasema na Mungu atafanya makao pamoja na watu wake. Amen. Tutakuwa na makambi ya mbinguni. Ellen G. White ameandika sikukuu ya makambi ya vibanda ilionyesha kwa mfano shangwe ya ukombozi na ile furaha kuu ya kukusanyika na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Wazee na Manabii ukurasa 152. Tunapokuwa tunaishi katika dunia hii tunahitaji makambi, maana katika makambi kuna mambo haya. Moja ni kupata pumziko kwa kazi za mwaka mzima, kupata pumziko la kiakili na kuondoa misongo. Utajitenga na kelele za dunia, utakuwa mahali tulivu pamoja na Yesu. Pili, kutoka. Wengine hawajatolewa na wake zao kwenda safari, hawajatoka na familia, hawajatoka na wanaume. Wengine wamevaa vibaya miaka yote. Ukija makambi utavaa angalau kauka nikuvae ikushuke kidogo. Unavaa vizuri. Ni mahali ambapo utavaa vizuri, utakula vizuri na kupata likizo fupi la maana kwa mwaka. Jambo la tatu, kuna uponyaji. Watu wanaponya magonjwa kupitia maombezi, mashauri na mafundisho ya wachungaji na wahudumu. La nne, kutumika. Utapata nafasi ya kuimba, ya kupikia wahudumu, ya kualika wengine na kuwakaribisha wale Jambo la tano, utapata muda wa kukutana na watu ulioachana nao miaka mingi, siku nyingi kwa mwaka, ndugu na jamaa na marafiki zako. Jambo la sita, utazaa watoto. Wengine wameomba kupata watoto, kubarikiwa na kupata uzao. Hana alienda makambi akarudi akapata mimba. Uamsho, utapata uamsho mkuu wa kiroho kwa mahubiri na mafundisho na nyimbo za waimbaji. Faraja, wengine wamefiwa katika mwaka, wengine wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza kazi, wengine wamefukuzwa, wengine wamepata misukosuko. Na hivi unapokuja hapa utapata muda wa faragha, wa faraja baada ya kupitia wakati mgumu. Umeugua, ulilazwa, Ulitoka gerezani, umefiwa, umestaafu, una hofu ya maisha, una safari baada ya makambi, utasafiri kwenda mbali, ama ulinusurika ajali. Jambo la tisa, kuokoa. Utapona, utaokoa ndoa yako. Ndoa zingine zimekaa mguu pande, kutoroka na kusambaratika katika makambi kupitia madarasa na mashauri ya wachungaji pamoja na mafundisho ya vijana, na wengine walio wajane waliofiwa, na wengine walio single wasiokuwa na msaada, wanapata msaada, wanaponywa katika maisha ya ndoa zao. Jambo jingine ni kuburudika. Uponyaji wa kiakili, utapata nyimbo za faraja na misongo yako itatoka. Uchumi, watu wanaokuja katika makambi wakirudi hawarudi kama walio mapato yao na shughuli zao, maana wamemtolea Bwana sadaka ya shukrani, na Bwana anabariki kama alivyoahidi, ni mwaminifu. Jambo la 12, kufunguliwa, kutolewa mapepo. Wengine wana majini, wana mapepo, wana mizimu imekushinda, umejaribu kila mahali, yanakugaragaza ama yanakutesa. Ukija makambi yatatoka kwa jina la Yesu. Kumbuka kulikuwa na mama mmoja amekuwa mgonjwa miaka mingi. Alipokuja kwenye makambi akasikiza neno la Mungu, ilitokea nguvu fulani, amekaa hapo hapo, anasema niliposikiliza neno la Mungu kila wakati nilisikia kama kitu kinapita mgongoni kikanibana kifua, hatimaye kikatoka, nikapumua. Alikuwa na majini, alikuwa na mapepo, alikuwa na mashetani. Tulipokwenda katika nyumba yake tukachoma hirizi moja na vitu vingine, na mshirikina. Kuna washiriki washirikina waliokokota majitu. Wengine walienda wakatibiwa, wengine walitafuta mali, wengine kuolewa, wengine kutuliza ndoa za. Ameingia katika ushirikina, mshiriki mshirikina. Makambi yanafungua watu. Kujibiwa maombi. Wengine wameomba muda mrefu kwa ajili ya kazi, kupata mchumba, elimu, mipango ya maisha. Unapokuja malaika wanatumwa kuleta majibu ya maombi ya watu ambao wamekuja makambi. Walikuja makambi, malaika wanatumwa kuleta majibu ya watu walioomba muda mrefu. Kupata connections, kupata marafiki. Wengine utapata fununu ya ajira, fununu ya shule, fununu ya kazi, mambo ya biashara, mambo ya nini, utapeleleza, maana mtachangamana wakati wa kusalimiana. Mwisho wokovu. Wengine watabatizwa na kubatiza ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao. Hapa ni lango la kuokoa familia yako. Bwana atubariki mchana wa leo. Roho ya unabii inasema katika Shuhuda ya Kanisa kitabu cha 6 ukurasa wa 39 inasema, heri mambo yako yaumie kuliko kukosa makambi. Ni nani anaomba na kusema, Mungu wa mbinguni nisaidie Baba, nitulie katika makambi. Nibariki Mungu wa mbinguni, nisaidie makambi yaweze kuwa na maana ndani yangu. Simama tuombe pamoja. Simama tuombe pamoja. Makambi yamekosa maana kwa watu wengine. Makambi hana faida, makambi hana baraka, makambi hana uzuri, makambi hana utamu. Lakini kwa macho ya kiroho, makambi ni mkutano wa baraka tele. Kiroho, kimwili, kiakili, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Nchi inayoruhusu makambi inakuwa na amani. Bwana anatubariki mchana wa leo. Tunapokutana wakati mwingine, tutaangalia unajali kiasi gani. Tutaangalia Waislamu wanafanyaje na hija yao. Tutaangalia Wakristo wanaokwenda na Christmas wanafanyaje na Christmas yao. Kwa nini sisi tunashikilia makambi? Kwa nini hatuendi hija kule Uarabuni? Kwa nini hatuna mambo ya Christmas? Kwa nini hatuna mambo ya Pasaka? Kwa nini hatuandamani sherehe za dunia? Tumeshikilia makambi. Bwana anasema nini juu ya sherehe hizo za dunia? Hatunazo kama sherehe za kanisa. Sherehe yetu ni makambi. Mchana wa leo na siku zingine Bwana atazidi kutufungulia. Ni nani ambaye alikuwa mwenendo wake kwenye makambi ulikuwa sio imara, lakini anasema Mungu wa mbinguni, ninahitaji kubatizwa katika makambi haya? Pengine ni mwanafunzi wa ubatizo, pengine ni mgeni. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Yes, namwalika. Tutaanza kutoa wito kwa wale wanaokwenda kubatizwa ili waweze kubatizwa. Tuombe.
Baba yetu Mungu wa mbinguni, tusaidie, tumesimama mbele zako. Tunaomba Baba utubariki na makambi haya yakaweze kuwa mkutano wa baraka sana katika nyumba zetu na maisha yetu. Rudisha picha ya makambi ya zamani. Rudisha hali ya kiroho ya Israeli wakati wa makambi. Rudisha kanisa letu ilipoanza kupeleka injili duniani kote wakati wa makambi. Bariki makambi ya Muheza na makambi mengine, kwamba utakaporudi Kristo tupatie nafasi katika kambi la mbinguni. Tuomba kwa jina lako Yesu, amen.